Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa wabunge na madiwani na ngazi ya rais. Tumeona kelele nyingi za wadau wa kadhaa wakilalamikia huo Tume Huru ya Uchaguzi kwamba ifanyie marekebisho, lakini pia na katiba mpya. Wewe kama mdau mmoja wapo, hilo unalionaje?
Kwanza kabisa nitoe wito kwamba uchaguzi wa serikali, kwanza niseme uchaguzi wa serikali za mitaa umeichafua sana serikali na CCM kwa ujumla na taifa letu. Watu waliuawa wakati wa uchaguzi ule, na afadhali kama angalau wangeuana watu, wangeuana wakati wa fujo labda za matokeo au wakati wa kampeni, unaweza kusema kwamba kulikuwa na fujo. Lakini anapouawa mgombea, wanapolengwa wagombea na kuuawa, ile ilikuwa ni doa kubwa sana. Kwa hiyo ukimuonea mtu mara zote, inafika mahali anakuwa sugu. Watanzania kuna mawili. Sasa hivi wanaweza wakaja na mbinu mpya ya kuikabili dola, vyombo vya dola. Na vyombo vyetu vya dola sio vingi. Sasa tusiviweke vyombo vya dola rehani. Serikali, Chama cha Mapinduzi wasifikirie kwamba kwa kuingia katika uchaguzi bila kuwa na mabadiliko muhimu ya mfumo wa sheria za uchaguzi, bila kuwa na tume ambayo ina uhuru wake, bila kuwa na mabadiliko muhimu ya kikatiba, tunaweza tukaingiza nchi yetu kwenye machafuko makubwa sana. Na vijana asilimia kubwa ndio vijana wa nchi hii hawana ajira. Wakiunganishwa nguvu kwamba tukadai haki yetu, wakipewa matumaini, tayari matumaini ndani ya utawala huu wameuona hamna ajira, haipo ya kutosha, wakapewa matumaini, hakuna kifaru kitakachowazuia hao vijana. Na wakisha azimia hawa vijana, hakuna hata mtawala mmoja atakayebaki. Hawa watawala watakaofanikiwa wataikimbia nchi, lakini heshima zao zitaporomoka. Kwa hiyo ifike mahali sasa tunapoanza sasa, tunapoelekea sasa katika uchaguzi, wadau waongeze pressure kwa wadau, maana yake taasisi za dini, asasi zisizokuwa za kiserikali, wanasiasa, vyama vya siasa na jumuiya ya kimataifa. Jumuiya ya kimataifa, mabalozi, balozi za nchi za Ulaya na Marekani, watoe mbinyo kwa serikali ya Tanzania kuruhusu haki ya Watanzania ya kutoa maoni yao na kuandika katiba wanayoitaka. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba vyama vya siasa viongeze nguvu kudai, kuleta pressure, lakini pia watawala waone kwamba hiyo sio, haliko kwenye mikono yao, ni ya Watanzania, wawape haki yao Watanzania. Na balozi na jumuiya za kimataifa zitoe mbinyo kwa serikali ya Tanzania kwamba iingie katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao unakuwa huru na wa haki, na watu wasiangalie vyeo vyao. Waking'ang'ania watawekwa pale kwa mtutu wa bunduki, lakini baada ya wiki chache wanaweza kaondoshwa. Wajifunze kinachoendelea kule Msumbiji. Msumbiji wananchi wanaandamana barabarani, watu wanakufa, sio walikufa 80 ngapi juzi. Rais ameenda kuapishwa, badala ya kuapishwa kwenye uwanja na nini, aenda kuapishwa kwa kificho, ulinzi mkali kwa kificho. Sasa hii sio kitu kizuri, na kwa nchi yetu hatarajii kufika namna hiyo. Hasa nitoe mfano mdogo tu. Uchaguzi wa Chadema, jeshi la polisi lilikuja pale Zilikuja pale, lakini lengo lilikuwa ni kutisha tu wale vijana. Lakini walitoka watu kutoka mikoa mbalimbali ya nchi hii, wale wanachama, wajumbe wamesafirishwa na wamesafirishwa na wamepewa na maposho na marushwa rushwa. Wale vijana wameuza dagaa Kigoma, wameuza dagaa huko Mwanza, wameuza kokoa Kyela, wameuza sijui kahawa kule Bukoba. Wale jamaa wamekuja kwa nauli zao, wengine wamepanda madaladala, wengine walikuwa wanalala pale Mlimani City, wanalala nje, wanakuja kutetea uchaguzi wao na wameshinda. Sasa hapa serikali kwenye uchaguzi mkuu unaofanyika huu, hao vijana watatetea uchaguzi wao, na tungependa isifikie hatua kama. Kwa wito wangu mimi ni hilo tu, na natarajia kwamba serikali haitakuwa kiziwi, Chama cha Mapinduzi hakitakuwa kiziwi. Na ni wakati sasa huu sasa wadau wajikusanye, yani ianze vuguvugu sasa za kwamba tuendeje hapa. Viongozi wa dini wanyanyuke tena kwa umoja wao, kila mmoja tupige kelele kuanzia mwezi wa pili vianze vikao, namna gani tunainusuru katiba mpya, namna gani tutabadilisha mifumo yetu, namna gani tunaenda katika uchaguzi. Lakini tukienda hivi kwamba kama sehemu nafikia kwamba itakuwa iena iena huko, sisi wengine tutakuwa tumemaliza, tumetahadharisha.
Tumeona mmekuwa wadau mkipiga kelele kwa muda mrefu na hamna jitihada zilizochukuliwa. Nadhani kwa kipindi hiki inatosha kwamba serikali ichukue isikilize maoni yenu.
Sasa kuna kitu kinachoitwa katika science kinaitwa saturation. Saturation ni pale ambapo mambo yamefika mwisho. Kila jambo linaanza, hata pressure inaanza taratibu taratibu. Mimi natoka kule nyumbani Kyela, kule kunakuwa na mafuriko. Mafuriko ya Sachi yanaanza mwezi wa tatu, zile mvua za mafuriko za masika zile. Zinakwenda zinakwenda zinakwenda. Inapokaribia mwisho wa kutaka kukatika, sisi tunaita mwelesio. Ile mvua inapiga siku tatu mfululizo, inazamisha ardhi. Sasa sisi tumekuwa tukipiga kelele, lakini kelele zetu hizi zimesaidia pakubwa, zimeleta uamsho mkubwa mno. Kwenye uchaguzi wa Chadema tulipiga kelele sana Chadema kufanya uchaguzi huru na wa haki. Huko kwenye kanda zilikuwepo chaguzi huru na za haki, zilikuwa chaguzi tu za mabavu, za rushwa na nini. Lakini zile kelele Chadema wameona kwamba wanaangaliwa na watu na nini, ikafika mahali wakaachia, wameheshimika. Na sasa hizi kelele zinazopigwa, itafika mahali serikali ijue kabisa kwamba hawa vijana watakuja kugawana polisi. Hao polisi wako wangapi? Hawa vijana wakiamua sasa kwamba ni kama wale wakoma wale ambao katika Biblia wasema tukibaki hapa tunakufa njaa, tukienda kule tunakufa njaa, lakini afadhali tuende kule kwenye chakula tufie kwenye chakula kuliko kufia ambako hakuna njaa. Sasa vijana wanafika mahali kwamba wakiendelea kukaa hivi hawana future, wakiendelea kunyamaza hawana future, wakitishwa hawana future, wakiwa pole hawana future. Basi ni afadhali waitafute future yao, wanaweza kafanikiwa. Kwa hiyo kelele zetu sio bure, zina nguvu na zitafika mahali zitafanikiwa.
Unaona kwani kigumizi sasa licha kupiga hizi kelele, kwani kumekuwa na kigumizi serikali kushindwa kufanyia kazi haya ambao wadau mnahitaji?
Serikali haijashindwa kufanyia kazi, haijapata muunganiko na nguvu ya umma. Umma haujaamua. Lakini sasa umma ni sawasawa tu kama wewe upo kuna njaa, lakini hujavuna vya kutosha, lakini labda kuna mihogo shambani unakula. Kwa hata hujalima mpunga au mahindi, mihogo unasema nitasurvive. Sasa umma wa Tanzania utafika mahali sasa ambapo utashindwa kuvumilia, ndipo utakapotoka. Na serikali haijafika mahali ambapo imebanwa. Mimi ninachokisema ni kwamba serikali huko inafika mahali itaenda kubanwa. Na ikienda kubanwa namna hii, na watakaoibana serikali ni hawa vijana. Wataangalia, je, Jinsi ambavyo hawa vijana walivyokibana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya uchaguzi huru na wa haki. Pesa zilikuwa nyingi sana katika uchaguzi wa Chadema, lakini zile pesa hazikuzuia dakika ya mwisho. Tunaona pale katibu mkuu wa Chadema amesimamia zoezi la kuhakiki watu, na media zilikuwepo pale zimekesha. Sijui kama media ninyi mmetoka Mawio, si Mbeya wapi huko, sijui kama mmepewa pesa. Zimekuwepo pale, media zimekesha pale, zinawamulika wale watu. Kwa sasa watu kwenye chaguzi, kuna uchaguzi mmoja katika mabaraza hapo, watu wanakutwa na kula, wanapigwa picha, wanarekodiwa video zinasambaa. Na zile rekodiwa zile video hamkurekodi ninyi waandishi wa habari. Sasa hivi Watanzania kila mtu ana simu yake, ni mwandishi wa habari, anarekodi vinakwenda. Kwa sasa nguvu kubwa sasa hivi Watanzania wameamka kuliko wakati mwingine wowote. Sasa serikali inayo heshima kubwa ya kwamba hebu tukae hawa watu tufanyeje. Itapoteza baadhi ya vitu. Uchaguzi wa huru na wa haki ukifanyika, inawezekana serikali ikaenda kwenye chama cha upinzani, au inawezekana upinzani ukapata majority bungeni, ukatoa waziri mkuu, au ukapata wabunge wachache wa kutosha bungeni, lakini pia serikali wale CCM naye ikawepo. Lakini ikifika mahali ambapo CCM haitafanya hicho kitu, ikilazimishwa na umma kufanya mabadiliko, CCM ndio itakuwa mwisho wake. Umma ukiinuka ukanyang'anya yale mabadiliko ambayo itakuwa isimamiwa na CCM, CCM ndio itakuwa mwisho wake, mwisho, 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 mwisho. Lakini CCM ikiamua kwamba hebu tusimamie haya mabadiliko, itaheshimika, itaendelea kuwepo.